Pengine shauku kubwa ya mashabiki wetu, shauku ya wale ambao wanatufuatilia kufahamu sasa wale wachezaji ambao ulikuwa ukisema wale wakidondoka tu, wakifika tu umeme unakatika, wakifika tu bahari na gawanyika katikati, Wanaanza kutambulishwa lini?
Mara mbili. Na hiyo imekuwa ni shauku ya watu sana, na mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba ya kwamba shauku waliokuwa nayo wao ndio shauku tuliokuwa nao sisi vile vile ya kuwatambulisha na kuwaona nyota wetu. Kwa sasa tunamalizia zoezi hili la kuaga, na kuanzia wiki ijayo Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutaanza kuachia mashine moja baada ya nyingine. Mashine ya kukata umeme nchi nzima inatua muda si mrefu, mashine ya kugawanya bahari, na iko mashine nyingine nitakujulisha hiyo nitakwambia inafanya kitimbi gani baada ya kutua hapa. Yani kuna hiyo mashine moja hiyo, mchezaji mmoja huyo Tobi, tukimchukua pap alafu tukamtia mbuga ya Mikumi au Serengeti, wanyama wote wanakimbia.
Yaani akitua tu pale
hakuna mnyama anabaki katika mbuga ya Serengeti ukishusha hiyo mashine ya Simba Sports Club. Ni bonge la dude, yani sio tembo, sio swala, sio nyati, sio simba mwenyewe ndugu yetu, sio chui, sio tiger, sio nyoka. Wanyama wote wanahama kuipisha hiyo mashine imetua hapo.
Shauku nyingine mashabiki wa klabu yetu wanatamani kufahamu, wana shauku status ya jezi mpya ikoje?
Mimi niwaambie wale wote ambao wanahitaji jezi mpya waandae 35,000 zao kuanzia sasa. Anytime mzigo unatua, anytime mzigo unatua ndani ya anytime, yani as we speak right now, anytime. Pengine kabla hawajala sikukuu ya Idi el Adha, mzigo jezi utakuwa umeshatua ndani ya Dar es Salaam, ya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mwenye hitaji hiyo na jezi akae stand by. Na niwaambie tu watu wasijiandae kwenda kugombania jezi. Jezi Sandaland the only one analeta jezi nyingi kweli kweli. Yaani mtu mmoja ana uwezo wa kununua hata jezi 100 za kwake binafsi, sio za kuuza, za kwake binafsi.
Akabadilisha tu.
Simba Day akavaa hivi, asubuhi akavaa hii, mchana akavaa ile, kesho kutwa akavaa hii, akampa na jirani yake, akampa na mtu mwingine. Yaani jezi mzigo upo wa kutosha. Nikuhakikishie, tangu tumeanza kuimport jezi Tanzania haijawahi mpaka watu wa bandarini wameshtuka,
mzigo wa kutosha.
Wakamuuliza sana, hizi zote ni jezi? Sanda kajibu ni jezi za Simba Sports Club. Kaka, ni makontena mengi balaa,
ya kutosha,
ni mzigo mkubwa balaa haja. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, huna sababu ya kudamka alfajiri kwenda kusubiri jezi. Jezi yako utaipata muda wowote, kwa sababu ni mzigo mwingi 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 mno. Yaani watu wa bandarini walimuuliza, bana, hizi jezi ni kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati ama ni akama hizo ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club? Kaka Tobi, ni kuhakikishie tu kwamba hautakaa usikie jezi zimekwisha. Labda kama mtu mmoja ataamua kununua jezi 2,000, yani kila mwana Simba mmoja anunue jezi 2,000, hapo anaweza akapelekea jezi zikaisha. Lakini kama mtu atanunua jezi 10, jezi 5, ni kuhakikishie tu Sandaland the only one amefanya kufuru haijawahi kutokea. Ameleta mzigo wa kutosha. Lini nakuja? Yani watu kabla hatujakula Idi. Unajua mahujaji wako Arafa, wako Maka, wanahiji. Kabla ya Idi mzigo wa jezi Dar es Salaam hapo.
Kunaanza watu wamemaliza pale ibada ya Idi asubuhi, mankuli maakuli nyumbani ametulia pale, nimekula uzi wangu wa Simba pale kutoka Sandaland, ni mambo safi kabisa.
Sasa unachanganya Tobi, unachanganya kuuzwa na kufika.
Kufika.
Mzigo lazima ufike.
Okay, sawa, sawa.
Mamlaka husika zikague, sijui umeelewa, Kila kitu kiwe safi. Baada hapo unaingizwa sokoni, na tutakapoingiza mzigo sokoni, maduka yote kwa wakati mmoja yatakuwa na mzigo wa kutosha. Yaani duka la Sandaland Kariakoo Msimbazi litakuwa na mzigo wa kutosha.
Duka la Sunderland Kariakoo, Mkunguni huku sokoni Kariakoo lina mzigo wa kutosha, pamoja na masuppliers wengine ambao tutakuwa tuko nao tunafanya nao kazi, watakuwa na mzigo wa kutosha wa jezi.
Meneja wa habari huyo wa klabu ya Simba, meneja wa habari wa klabu yetu amezungumza vitu vingi vizuri, taarifa ambazo nadhani kila mwana Simba alikuwa anatamani kuzisikia na hata wale watu ambao wanapenda kutufuatilia walikuwa wanatamani kusikia. Amezungumza kuhusiana na maboresho ya kikosi chetu, kwa maana zoezi la kuwapa thank you wachezaji bado linaendelea au limemalizika? Zoezi bado linaendelea na wiki hii kuna majina mengine ambayo pengine tunaweza tukaachana nayo. Amezungumzia pia kuhusiana na maboresho ya benchi la ufundi, kuna vifaa vipya, makocha wataalamu kwenye benchi la ufundi ambao nao pia wameingia. Amezungumza au amezungumzia pia kuhusiana na zoezi zima la jezi kwamba muda si mrefu jezi zitaingia nchini na prosesi zingine zitafanyika kabla wewe shabiki mpenzi wa klabu hii kuanza kuvaa jezi zako.
Lima TV Tanzania, uvungu wa habari.